Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Huku TV kile unastahili. Moja kati ya mechi za ligi kuu ambazo zimeendelea leo ni hiyo ya Azam FC dhidi ya JKT Tanzania. Goli ni 2-2, lakini goli la kwanza lilipatikana dakika ya 12 kwa Edward Songo kuweza kuipatia JKT Tanzania goli la kwanza, lakini Agrey Morris akaweza kuiandikia goli la kusawazisha dakika ya 79 kwa njia ya penalty, lakini Dani Lianga dakika ya 86 akatupia goli jingine la pili kutoka JKT Tanzania, na ndipo Idi Suleiman dakika ya 88 akahakikisha anaweka uwanja levo kabisa na ubao kuweza kusomeka 2-2. Na huu umekuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana, lakini ukiangalia Azam FC katika mechi iliyoisha iliyocheza kanda ya Ziwa na ilikipiga na Alliance FC iliweza kuwanyosha Alliance FC kichapo kikali kabisa cha 5-0, lakini mwisho siku Alliance na yenyewe walipocheza na Yanga wao wakaenda kutoka zao 2-1 cool. So unachotakiwa kufanya ili endelee kupata updates zote kutoka hapa hapa ni kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili uwe notified pindi tu tunapokuwa tumekuletea updates zozote ambazo zinakuwa zimejili. Asante na karibu.